Waendelea kuweka maneno hapa ndani ya ukumbi wa J-Gold. Vijana kule ndani wameendelea kupata madini kuanzia asubuhi, madini ya kutosha, namna kutengeneza pesa, namna kujiengage kwenye biashara, au sio bwana? Lakini pia namna ya kutengeneza vitu, watu leo wanajifunza hapa hapa. Ubunifu unaendelea humu ndani. Mambo vipi?
Shwari Mimi naitwa Masi.
Watu nani? Vance.
Yes.
Msanii wewe.
Yeah, ni msanii wa Bongo Flava sana.
Naona tu kuangalia katukutuku zako chini chini, sendo nini, panki panki fulani kama kinataka kuleta kiduku kinakataa, kokoto umelipiga jingi. Kokoto mpaka huko ulipo.
Tupo.
Sawa sawa. Unafanya muziki wa aina gani?
Ni Bongo Flava.
Bongo Flava.
Yes.
Sawa sawa. Umesha rekodi na nyimbo zako zipo studio, yani kwenye radio au bado ndio unajitafuta tafuta?
Hapana, nisha rekodi redioni zipo, lakini hata pia kwenye
Ah, safi sana. Umefika hapa mapema.
Ndio mapema sana.
Nini mpaka sasa hizi umekipata humu ndani ambacho umejifunza na utaondoka nacho, pengine utakitumia huko mbele safari ya maisha yako?
Nafikiri ni vingi bila shaka, kwa sababu unapofundishwa kuna kitu lazima utaokota. Kwa umuhimu labda mimi labda in short labda niseme kwa kuhusu vipaji, nimeona kuna umuhimu mkubwa sana wa vipaji. Lakini ukiachana na mengine haya umuhimu upo. Ni hivyo tu.
Kwenye swala la ubunifu, mbunifu gani pale kidogo amekukosha kidogo kwenye ubunifu wake?
Hususan ni yule ambaye ametengeneza umeme wa upepo. Yule nafikiri ametumia nguvu kubwa sana kwa Mungu.
Wale wako wawili wale, mtu na mdogo wake.
Yes. Ndio.
Ah, kwa pale ndio uombe sauti.
Sana sana.
Sawa sawa. Flavor vipi kidogo? Tupe flavor kidogo.
Naweza nikakupa vile vile.
Tupe flavor kidogo. Take perform fiesta.
Napenda.
Ah, tupe flavor kidogo.
Hivyo ndio basi. Tabani kwako siwezi toka, nimekwama. Jamani, kwa penzi lako mimi nimeapa, hata wapime kwa mizani, hili penzi liko sawa. Wanasema majirani ni Adamu yendo Hawa. Ananipa mi, ananifanya na enjoy, naridhia, hakuna ugomvi, amani tupu, mpaka marafiki zangu wananambia mi kwake.
Ah, bana, asante sana.
Haya,
Sasa mwanangu, kwa sababu hujatoka eneo hili, njoo tena. Wewe Nguzo Star. Wewe sasa bahati nzuri umeshuhudia sasa. Umemsikia huyu. Huyu hatuna haja ya kwenda kumchukua Beyonce, hatuna haja ya kwenda kumchukua Rihanna. Yaani huyu hapa hapa kakukalisha. Unakubali unakataa?
Mimi nakataa because you know, yeah, unajua mimi kama rap
Mbona kama unakimbilia kwenye Kiingereza, unaona kama ndio silaha yako?
hakuna siwezi nikasema mimi sipendi kushinda
Simu yangu iko kidogo. Nimempa huyu.
Huyu kaniambia yeye anaimba na akatuimbia kweli kidogo, lakini akasema yeye ndio mfano wa muziki kwamba dunia nzima hakuna mtu anayemweza. Na akatuimbia, lakini mimi nikamwambia hapana, wewe sio kweli, mimi nimekukataa. Akasema walete wakina Rihanna. Sasa mimi nikamwambiaje? Hakuna sababu ya kuleta Rihanna, huyu tayari kamaliza shughuli.
Unafanya muziki gani kwenye? Unafanya muziki gani kwenye? Hapa hapa. Kwa sababu hapo kupiga kwenye rap au shafi. Unataka muziki gani? Kupiga kidogo kati. Tunagoma kali wanaona, kisa leo tunang'aa. Tukitembea wanashangaa. Na God me staki no, kisa leo tunang'aa. Leo wanaomba pay, wananicheki kila day, nikifikiri na stay January up to May. So nasema sitaki shobo kwa people za yeyote, utaniambia nijibu kwanza wewe.
Basi basi. Mkali, mkali. Wewe mkali bwana. Huyu muwezi mkali wangu.
Yes, I see the blue sky change was like blue. And everyone
Kiingereza hatukitaki. Kiingereza chako chenyewe bwana hakijakaa vizuri wala ni uongo uongo mwingi. Bwana, tuko zetu hapa.